Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Lubero, wanajeshi zaidi ya 30 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wapelekwa mahakamani kwa kukimbia vita na kuacha wametupa silaha zao pasipojulikana. Kinshasa, taarifa zinasema kwamba watu milioni 4 kutoka maeneo ya Kivu ya Kaskazini wamekimbia vita na hivyo kuishi maisha magumu, na wengine milioni 2 kutoka Ituri ambao pia wanaishi maisha magumu baada ya kukimbia maeneo yao na hivyo serikali kuwatelekeza pasipokuwa na mahitaji yoyote muhimu, chakula, malazi pamoja na mavazi na pia hata kuweza kutibiwa kimatibabu. Naam, karibu sana katika matangazo yetu ya mchana wa leo kupitia Baraka1 TV, na taarifa hizi za moto zinakujia moja kwa moja kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunakwenda kukupa taarifa kamili za hali ambayo iko inaendelea huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini baada ya vita ambavyo viko vinaendelea maeneo yote na baada pia ya kuweza kuanguka kwa mji wa Kanyabayonga mikononi mwa waasi wa M23 na RDF ya Rwanda, na hatimaye serikali imeweza kuchukua maamuzi magumu ili kuweza kurejesha nidhamu ndani ya jeshi la FARDC. Ni kwamba baada ya kuweza kuanguka kwa maeneo ya Kanyabayonga na baadhi ya vijiji ambavyo vinapakana na mji huo wa Kanyabayonga, na wanajeshi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kukimbia na kutelekeza silaha wakizitupa pasipokuwa na mpangilio wowote na kuweza kukimbilia maeneo ya Lubero, wamekamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi. Wanajeshi hao ambao wasiopungua 30 wameweza kuwekwa chini ya ulinzi na kuwekwa rumande kisha kufikishwa mahakamani hii tarehe 3 ya mwezi wa 7 2024 ili waweze kujieleza zaidi imekuwaje wamekimbia vita na nini ambacho kimewafanya wao kuweza kutupa silaha na hivyo silaha zao kuingia mikononi mwa adui, kitu ambacho serikali inaona kwamba huo ni uhalifu na ni kutokuwa na nidhamu ndani ya jeshi. Itafahamika kazi kubwa ya mwanajeshi ni kulinda usalama wa nchi, raia pamoja na mali zake, na hicho ni kiapo ambacho kila mwanajeshi huwa anakifanya wakati akiwa mafunzoni na kabla ya kuvaa kombati ya kijeshi, kabla pia ya kushika silaha na kabla ya kutoka katika mafunzo. Hizi ni mambo ambazo wao huyazungumza ili kuweza kuonyesha uaminifu wao ndani ya jeshi na kusema kwamba wapo tayari kufa ili kupambania nchi na mipaka ya nchi na wananchi pamoja na mali za wananchi. Lakini mambo yamekuwa ni tofauti kwa majeshi ya FARDC ambao walikimbia vita na kusababisha silaha zao kuangukia mikononi mwa adui na kusababisha pia maeneo kadha wa kadha kuweza kuchukuliwa na adui, kitu ambacho kinaonekana ni uhalifu na pia kutokuwa na nidhamu jeshini. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikipambana na waasi wa M23 RDF ya Rwanda pamoja na Alliance Fleuve Congo kwa muda kadhaa. Maeneo ya Kanyabayonga ambayo yalikuwa yanapambana vita vikali ambako jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa imekita mizizi na hivyo kufanya waasi kuto kusonga mbele, kuwazuia waasi kuto kufanya chochote, hatimaye imekuja kuangukia mikononi mwa waasi hao na wanajeshi ambao walikuwa wanatakiwa kulinda mji huo kuweza kukimbia na kuwapa waasi mwanya wa kuingia bila kuwa na mapambano makali, na hivyo kuonekana kwamba kuna mchezo mchafu ambao umechezeka hapa ili kuweza kuwapa access ya waasi hao kuingia ndani Ya Kanyabayonga, kitu ambacho serikali inalaumu na kuwalaumu viongozi wa jeshi ambao walikuwa wanadhibiti maeneo hayo ya Kanyabayonga pamoja na maeneo mengine. Hali sasa hivi imekuwa sio mbaya sana na pia imekuwa sio nzuri sana, maana serikali imeweza kutuma vikosi vipya vya makomando na magari mapya ya kijeshi, silaha nyingi, na hivyo kufanya mahadui kushindwa kusonga mbele jinsi walivyokuwa wanataka kwenda maeneo ya Lubero, Butembo na maeneo mengine, la hivyo mipango yao yote kusimama, maana vikosi vipya vimekuja na kuwafanya washindwe kabisa kusonga mbele. Hali hii imeleta kidogo matumaini kwa wananchi na pia imeleta kidogo uaminifu kwa wananchi, imeleta kidogo uaminifu kwa wananchi na kuwafanya kuto kukimbia kimbia ovyo, maana walikuwa tayari wameanza kukimbia kimbia ovyo, na huku wakiwa na wasiwasi mkubwa na wakiwa na mashaka kwamba wanaweza pia kuangukia mikononi mwa M23 na RDF ya Rwanda pamoja na Alliance Fleuve Congo ambao wanawalazimisha vijana kuingia jeshini, wakina mama ubakwa, mali kadhaa uibiwa, na hivyo wananchi kuishi katika maisha ambayo yamekuwa ni maisha ya kutangatanga. Na itafahamika tu kwamba wanajeshi hao ambao waliweza kupelekwa katika mahakama kuu ya kijeshi wanashutumiwa pia kwa kesi la kwenda na iba vitu njiani wakati wamekuwa wakikimbia, linasema duru zetu kutoka katika maeneo ya Lubero ambako kesi hiyo inakuwa inaendelea. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya kesi hiyo kutoka huko maeneo ya tarafa ya Lubero ambako wanajeshi kadhaa wa jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao waliweza kukimbia vita na kuweza kutupa silaha zao, na pia katika kukimbia kwao wakaenda wanaiba mali za wananchi, kuweza kufikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka yao, na hivyo kuwa na possibility ya wao kuweza kutupwa jela, maana jeshi unapokimbia mapambano tayari unakuwa una leta sura nyingine ambayo inakuwa sio nzuri. Ndo hali ambayo ilikuwa inaendelea huko hii tarehe 3 za mwezi wa 4 za mwezi wa 7 2024. Na moja kwa moja tujielekeze jijini Kinshasa ambako taarifa zinasema kwamba watu milioni 4 wamekimbia vita Kivu ya Kaskazini, na wengine milioni 2 wamekimbia vita maeneo ya Ituri, na 365 ambao wamepata maafa makubwa maeneo ya Bandundu. Hali inazidi kuwa mbaya, so serikali inahitajika ili kuweza kuwasaidia raia hawa kutokana na maafa ambayo yanaweza kuwakuta. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaombwa kuweza kudhibiti na kuweza kuwasaidia wananchi wake kutokana na hali ambayo inazidi kuchafuka sasa hivi. Watu milioni 4 ambao wamesadikika kuweza kuhama makazi yao kote Kivu ya Kaskazini baada ya vita ambavyo viko vinaendelea maeneo mbalimbali, na hivyo kufanya wananchi hao kuishi pasipokuwa na matumaini kwa kukosa chakula, malazi, mavazi pamoja na matibabu pia. Hali kama hiyo inapelekea watoto pia kuwa ombaomba, watoto kukosa kwenda shule, vijana kuingia katika matumizi mabaya ya madawa ya kulevya, na pia vijana wengi kujikuta wanatumbukia kuingia katika makundi ambayo yanashikilia silaha, maana wanakuwa hawana usimamizi mzuri, hawana pa kwenda, hawana cha kufanya. Na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaombwa na mashirika kadhaa ambayo yanatetea haki ya binadamu ili waweze kudhibiti hali hiyo kabla hali haijaharibika zaidi.
Vijana wengi na watu wengi, wanawake wengi, pia wazee na watoto wanaonekana ndio wahanga wakubwa wa matatizo ambayo yako yanaendelea huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, ambako sasa hivi hali wanayopitia inakuwa ni mbaya, hairidhishi, na serikali inaombwa kuweza kusimamia taratibu hizi ili wananchi waweze kuishi katika hali ya usalama na amani ya kudumu. Pia hali hiyo hiyo inajitokeza huko maeneo ya Ituri ambako watu milioni 2 nao pia wameweza kupoteza makazi yao na kuishi kiholela holela pasipokuwa na usimamizi wowote, njaa ikiwatesa, na hivyo serikali kuombwa kuweza kufanya jambo kabla ya mambo kuharibika zaidi. Na pia maeneo ya Bandundu nako pia ambako mafuriko yaliweza kuwakumba watu 365 ambao sasa hivi wanaishi bila kuwa na matumaini na bila kuwa na sehemu ya kuweza kuhifadhi. Hivyo serikali pia inahitajika kuwasaidia wananchi hawa ili kuweza kuondokana na hali hiyo ambayo inaweza ikasababisha maafa makubwa na hivyo wananchi kupoteza matumaini kabisa na serikali. Hii ni Baraka1 TV na unasikiliza matangazo yetu kutoka moja kwa moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante sana kuendelea kuwa pamoja na sisi. Hizo ndizo taarifa ambazo tuko nazo kwa mchana huu wa leo. Endelea kuwa pamoja na sisi kwa taarifa zingine hapo jioni. Rajab Akili Kabonga.